Alonipa haeleweki.
Sema hata situation ile kwamba msipige picha wanavyovalishana pete ilikuwa kama kuna uwalaki, kwa nini?
Inavyoonekana kuna mmoja kazunguka mlango wa uani, yani kama anafanya maigizo, kuna mwingine yuko serious na mapenzi, kwa hiyo
Na nani yuko serious?
bwana usigombanishe, mimi sitaki huu mwaka sitaki kudhalilika.
Mimi nauliza hizo ni opinion zako, sio kwamba ndio hivyo wewe unavyoona.
Wale watapatana, afu labda Mungu kawaandika wale ndio watakuja kuoana. Kwa kugombana katika mapenzi hapo kawaida tu.
Uliposti story ya Kiredio kuachana na mpenzi wako. Then ukaifuta. Sasa
Sijaifuta, nimeachieve. Iko.
Na hujapata ushahidi.
Wameachana ndio, wamegombana kweli, sio uongo, wamegombana kweli. Ndio narudi pale kwenye mapenzi, kugombana kupo ndugu yangu. Hakuna asiyegombana kwenye mapenzi. Wamegombana kweli. V na inasemekana kwamba V yupo na mshefa mwingine anampangia nyumba Mikocheni. Kwa hiyo Kiredio ndugu yangu yuko ndani analia na mito, ila sasa watapatana, watapatana.
Juma, apartment zako unaziachia lini?
I miss the apartments bado.
Una apartment Kigamboni.
Harmonize na Kajala, moja kati ya celebrity wenye drama kubwa, hivi karibuni walionekana kurudiana, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Juma anasema kwamba baada ya kwenye boti, maana watu walienda kufanya yacht party na kuvishana pete kwenye boti na vitu vingine kwenye yacht. Namaanisha yacht, yani yacht ni kama yani ndio maboti yale yacht. Kwa hiyo ndio hivyo walifanya hiyo party yao na walienjoy, wakavishana pete, yaliyopita si ndwele mama tunahitaji. Lakini pia nilikuletea story nikasema kwamba je, Harmonize anataka familia kwa Kajala? Bali tulikuwa tunajadili kuhusiana na hili, kwa nini Harmonize hataki kutafuta kabinti labda kaoa akafanya naye kimaisha akazaa nako watoto and all that kama alivyofanya Abdul wa Diva the Boss. Mastori mengi kama alivyofanya Abdul wa Diva the Boss. Kwa hiyo mambo yakawa mengi na vitu vingine kama hivyo. So tumsikilize Juma akidadafua namna ambavyo huyu Kajala na Harmonize.